Labda nikuulize swali na labda wote wawili Mushi na Matinda. Ni taasisi gani ambayo inahusika na uwajibikaji wa kuandikisha? Ni Tume ya Uchaguzi au ni halmashauri au nani anahusika na ana wajibu wa kuandikisha wapiga kura Tanzania?
Hiyo ni tume ya uchaguzi.
Anayewajibika sasa ni Tume ya Uchaguzi, na ndio maana sasa hivi wamepewa uwezo, wana ofisi na yule mwenyekiti wa Tume ya Uchaguzi anateuliwa na rais, anakaa vipindi vitano. Wao ndio wamepewa mandate ya kumake sure kwamba wanaboresha taarifa za wapiga kura. Lakini sasa hapa changamoto kubwa ambayo ipo ni imeshasemwa ni kwamba unapotaka kupanua demokrasia ni lazima uwape watu nafasi ya kuweza kujiandikisha kwa kiwango kile ambacho wanataka. Na ndio maana watu wanasema kwamba, umemsikia hata mzungumzaji anasema kwamba lazima kila mwaka kuwepo na uboreshaji. Lakini hizi tume huwa zinaacha, zinakaa kimya mpaka kinapokaribia kipindi cha uchaguzi, ndio wanajaribu kutoa muda mfupi sana wa watu kujiandikisha. Na let's say mimi nilipiga kura 2015, na kipindi hicho walileta mashine zile za kufanya fingerprint, wakasema taarifa zinakuwa ni saved electronically, na haikuwa na sababu kwamba ya kumzuia mtu kusafiri kuondoka eneo moja au jingine, kwa sababu kama taarifa zako unazihifadhi kielektroniki, ina maana popote utakapokuwa taarifa zako ukiingiza jina au namba ya kadi yako ya kupiga kura, basi unaonekana. Na walikuwa wanasema kipindi hicho kwamba utakapohama ukitoka mkoa mmoja, labda ulijiandikisha Dar es Salaam, labda utapiga kura Kilimanjaro, basi ukihama uende kwa mtendaji wa kata, then umwambie kwamba mimi nimehama, natakiwa kuhamishia taarifa zangu hapa za kupiga kura. Sasa wangapi wanafanya hivyo? Ni wachache, na hivyo vitu vinapotezea watu muda, ndio maana hawataki kuvifanya. Mtu alitakiwa tu akiwa na kadi yake ya kupiga kura, kama umehifadhi electronic, ukienda akiingiza namba yake, basi aonekane ni mpiga kura. Tatizo ni mfumo uliopo kwamba vijana wanazuiwa kwa sababu watu wenye makazi ya kudumu Tanzania ni wale watu wazee wa zamani ambao wengi ukiangalia ni wako kwenye mfumo wa chama tawala. Lakini hiki kizazi cha sasa hivi ambao wana move hapa na hapa kutafuta riziki, hawakai eneo moja kwa muda mrefu. Unakumbuka ugomvi uliokuwepo Tanzania mwaka 2015 wa kuwazuia vijana kupiga kura, kwa sababu vijana wengi walijiandikisha kwenye vyuo vyao waliokuwa elimu ya juu kipindi hicho, lakini ilipokuwa inakaribia uchaguzi vile vyuo vikafungwa. Sasa wale vijana walitakiwa waondoke warudi makwao, huko hawawezi kupiga kura na ni wengi hivi, hizo university zote walitakiwa waondoke. Ikaleta mgogoro sana na hawakufanikiwa kupiga kura, asilimia karibu 90 hawakupiga kura. Hizi ni mbinu ambazo zina, kwa sababu
Kwa sababu hiyo, kwa sababu wamejiandikisha kule.
walijiandikisha kwenye vyuo, maeneo ya vyuo vyao.
Wow.
Mimi mmoja wapo nilikuwa niko medical school, nilikuwa medical doctor.
Wow.
Kwa hiyo kipindi ambacho hicho nililazimika kukaa Dar es Salaam mpaka kipindi cha uchaguzi ndio nikaweza kupiga kura. Vinginevyo kama ningesema niende nilikozaliwa, then kwa sababu vyuo vimefungwa, then usingeweza kupiga kura. Lakini ilikuwa ni mbinu ya kimkakati, ndio maana ulisikia kulikuwa na mgogoro mkubwa. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba hizi process za demokrasia sio vitu virahisi rahisi. Yaani hivi vitu vyote Dr. Patrick unavyovizungumzia, sijui mara michakato ya ku make sure kwamba kwenye uchaguzi vitu viende smooth, ni vitu tu ambavyo ni virahisi sana kufanya kama uko na willing ya kuruhusu competition. Na unajua kwa nini maendeleo Afrika yanachelewa? Maendeleo Afrika kwenye nchi nyingi yanachelewa kwa sababu tu hawataki competition. Manake mimi ninachokuambia, hata kama wewe una timu za mpira, huwezi kuishindanisha timu yako.
Yanga na Simba.
Huwezi kuishindanisha timu yako na timu nyonge ambayo haina jezi, haina chakula, wachezaji wake hawana afya. Utapenda ili timu yako ionekane bora, lazima uishindanishe na timu ambayo ni nguli, timu maarufu. Lakini sasa kwa wenzetu wanataka kushindana na vyama dhaifu. Unaposhindana na vyama dhaifu, wewe mwenyewe hauonekani, credibility yako haiwezi kuonekana.
Na ndio maana nakwambia kwamba sasa CCM wanatakiwa ili CCM wapendwe.
Exactly.
Unaona, watu wengi ni wanachama wa CCM, lakini huwa hawapendi kuipigia kura kwa sababu kama CCM inataka ionekane kwamba ni chama nguli, chama kizuri, ni lazima kiruhusu competition. Ukiangalia hata huko nyuma, historia inaonyesha marais wazuri waliokuwa wanakosolewa ni wale ambao waliruhusu upana wa demokrasia. Ukiangalia mfano, watu walikuwa wanasema kipindi hicho si Jakaya Jakaya nini, lakini Jakaya serikali yake ilikuwa inakosolewa kwa sababu waliruhusu na kulikuwa na maendeleo, tofauti na sasa hivi kwamba huruhusiwi kukosoa, huruhusiwi kuhoji, huruhusiwi kufanya hiki. Sasa hiyo hatuwezi kuita ni competition. Political competition haiwezi kuruhusu maendeleo yakaonekana, na ndio maana unaona sasa hivi watu wanalalamika maendeleo ni kama yanarudi nyuma, yaani unarudisha nchi kwenye ule mfumo wa kusema ndio ndio ndio, kila kitu ndio, hata kama ni kibaya wewe unasema ndio. Hata ukiangalia sasa hivi watu wengi wanaojibia hoja, mimi nimekuwa medical doctor kwa muda wa miaka 15. Ukiangalia watu wengi wanaosikiliza sera za afya wanadanganywa sana, yaani sana sana, kwamba serikali inaweza ikawa inasema hivi tumepeleka madawa tumepeleka, lakini ni kwamba watumishi wa serikali, kuna DMOs, kuna RMOs, kuna hao ni medical officer in charge wa mikoa na wa wilaya, wale hawaruhusiwi kusema kitu chochote opposite, hata kama ni dawa hamna, huruhusiwi kusema, huruhusiwi kusema.
Yes. Yes.
Sasa hapo unaweza ukakuta kwamba kuna tatizo, lakini hawa wanaosema wanasema tumeweka madawa hospitalini wagonjwa na ni vitu ambavyo sasa kwa wananchi ambao hawana elimu ya kutosha ni warahisi sana kuwadanganya. Alafu pia Tanzania wote tunatakiwa tupewe elimu kama kipindi kama hiki, Watanzania wote wapewe elimu ya mambo ya demokrasia na uchaguzi, hata hicho chama tawala, hata President Magufuli mwenyewe apewe elimu, kwa sababu utakapofika kipindi cha kampeni ukawa unawaambia watu nchi fulani walikosa amani kwa sababu walifanya hivi, that is not a policy ya kuambia watu. Ukiwaambia watu Rwanda walipigana kwa sababu hii, sijui nchi fulani walipigana kwa sababu hii, walichagua hiki, no, that is not a fair ground ya kuweza kunani. Tunatakiwa tuwaambie watu jamani, ili kupata maendeleo chagueni kiongozi anayefaa kutoka kwenye chama chochote. Wote tunatakiwa tuelimishwe, sio kwamba hawa watu wako kwenye opposition parties hawa ndio wanaotaka nchi zivurugike, no, na wala sio kwamba hao wote walio kwenye chama tawala ndio wanataka nchi iwe na amani, no. Hawa watu kila mmoja ana mbinu zake za kutaka kuendelea kubaki madarakani, mwingine anataka kutawala. Kwa hiyo lazima itolewe elimu kwa watu wote kwamba demokrasia inakuwaga na mfumo wa maendeleo. Nchi yote ambayo inaruhusu mfumo wa demokrasia, maendeleo yake yanaanza kuonekana wazi. Na ninataka nikuhakikishie hata hapa Marekani, kama chama kimoja kingekuwa ndio kinatawala, hata haya maendeleo tusingeyaona kihivyo. Lakini kwamba tunaporuhusu demokrasia inapanuka na yale maendeleo tunayaona. Unaporuhusu kukosolewa, wewe ndio unapata akili zaidi ya kuweza kufanya mambo yakaonekana. Lakini kama utamminya mwenzako, utamfunga mdomo, hata lile ambalo ungetakiwa ujibidishe nalo hutaweza kulifanya likaonekana wazi. Dr. Patrick, mimi nafikiri kwamba tunahitaji tu yani process ndefu ya kuweza kuelimishana, tujue kwamba this is not an enemy, yani politics is not enemy, is not something cha kuweza kumchukia mwingine na kumfanya afai, ni kitu cha kutuletea wote maendeleo.
Wote maendeleo.
We need development. Yes, exactly.
Mi nafikiri alichokiongea Mushi hapo ni tunakwenda na ile jinsi wakati unavyokwenda. Kwa hiyo kama vile wataalamu wetu wa siasa walivyokuwa wanatuambia kwamba kipimo cha demokrasia kipo kwenye harakati za uchaguzi. Pale ndo unapojua kipimo cha demokrasia nini ambacho, na utajua nchi ambayo ina demokrasia ya ukweli, utaijua kipimo chake kipo kwenye uchaguzi. Kwa hiyo Moshi ameongea vizuri, kwa hiyo.